Mheshimiwa sana Padre Kagudi, katibu wa askofu na katibu wa kardinali, waheshimiwa sana walimu walezi, kwa namna ya pekee walimu mlioratibu zoezi la michezo, waheshimiwa sana wanafunzi ambao kwa kweli mmeonyesha burudani kwa namna ya pekee sana. Wiki hii imekuwa nzuri na wiki iliyopita imekuwa nzuri sana. Kwa hivyo napenda sana kuwapongeza kila mmoja aliyefunga na aliyefungwa, wote tunawapongeza sana. Hongereni sana. Na katika michezo asiyekubali kushindwa sio, tujenge kacha ya kuwa appreciate wenzetu kwamba huyu mwenzangu ameweza zaidi kuliko mimi. Wengine wanakuwa na bahati tu, sio kwamba wanacheza vizuri, sio bahati yao, wanafanya vizuri. Sasa wazo hili lilikuja tu kwamba kama sehemu ya kusherehesha, kukaribisha form 5. Tukasema tujaribu kutengeneza kaligi kadogo kwa mchezo mmoja. Next time tutaongeza michezo mingine, lakini kwa sasa kwa mchezo mmoja nimejipambanua kwamba kumbe tunaweza na kuna vipaji vingi. Na kwa kuwa timu maalum ilikuwa inachagua wachezaji kama mlivyosikia kwa walimu wa michezo, tutakuwa na timu ya shule. Nilikuwa nalenga tupate timu ya shule, halafu tutaipa nafasi ya kufanya mazoezi. Baada ya mazoezi, mwalimu wa michezo pamoja na walimu wengine nitaomba tukacheze, tuwafunge shule nyingine za jirani ndani ya mwezi wa 8 kadri inavyowezekana, ili liende kutekelezeka. Ndani ya mwezi wa 8 tuhakikishe kwamba tunacheza mechi mbili za kutoka nje na shule zifuatazo. Ama tupange na Itaga tuwafuate huko, ama kama Itaga watakuwa wamebanana tuwafuate Kazima, kama Kazima watakuwa wamebanana tuwafuate Tabora Boys, na kama hizi shule zote nilizozitaja zimebanana tutafuata Idete Sekondari wako upande ule. Kwa hivyo timu ya shule ijiandae kwa hilo. La pili, timu ya shule itapata muda wa kufanya mazoezi kuanzia Jumatatu, ili ikiwezekana baada ya welcome form 5 tunaweza kupanga kwenda kucheza mechi. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu mtapewa muda wa kufanya mazoezi. Na pamoja na hilo, mwalimu ametangaza Ijumaa tutakuwa na mechi. Mechi yenyewe itakuwa ni hivi, ni mechi kati ya timu ya shule iliyofanya mazoezi wiki nzima against shule nzima iliyobaki, madarasa ya mitihani na staff. Kwa hivyo narudia, staff wote, madarasa ya mitihani watatengeneza timu moja na watacheza against timu ya shule. Na utaratibu utakuwa hivi, marefari naona wako hapa, nitaomba msaidie. Staff na madarasa ya mitihani watasabu idadi yoyote ya wachezaji wanaotaka. Yaani akichoka anatoka anaingia mwingine bila utaratibu. Lakini pili, timu ya shule haipaswi kufungwa. Mechi hiyo ikitokea timu ya shule imefungwa, wataosha vyombo kwa wiki 3 mfululizo ndani ya mwezi wa 8. Kwa hivi timu ya shule ikifungwa siku ya Ijumaa ikafungwa, maana yake vyombo vyote vya shule vya chakula, sio personal plates, vyombo vya chakula vile vinaopakulia zile sufuria na zile bakuli za ugali na mboga, wataosha kwa wiki 3 kama adhabu kwa kufungwa. Natarajia mechi itakuwa nzuri, timu ya shule itafunga. Staff mtaunganisha timu yenu pamoja na madarasa yasiyo ya mitihani, wenye vipaji vya kucheza wataingia uwanjani. Kasoro tu walimu wanaoshughulika na kukochi timu ya shule hao hawatacheza mechi hiyo. Baada ya hilo, mbele yetu kuna zawadi. Kadiri ya mpango uliopo, mshindi wa tatu atapata soda katoni 4. Tumpongeze, makofi kwa kweli. Soda katoni 5, tumpongeze pia. Na mshindi wa kwanza atachukua mchele wa kutosha darasa zima. Sasa mchele unaliwaje? Watakula Watakula na beberu. Watakwenda kulia wapi? Walimu wao watapanga. Watapanga. Kwa hivyo watapanga hiyo ya outing. Baada ya maneno haya, ningeomba sasa nimuinue Mheshimiwa sana Father Kagudi, mgeni wetu rasmi, aweze kukabidhi rasmi zawadi hizi ili kila watu wakasherekee. Kawaida zawadi zinatolewa kwa macaptains, alafu watajua namna gani jinsi ya kwenda. Labda tuunganishe hapo mwalimu mlezi, maana kama kocha na captains wanaweza kuchukua vitu hivi alafu wakaenda kugawa. Padre, kama na neno, karibu sana.
Michezo safi. Basi kama ilivyo michezo ni furaha, ni burudani. Kweli wote tumeshuhudia burudani hiyo tangu mwanzo wa ligi mpaka leo fainali, na tumecheza vyema. Michezo ni afya. Tunafurahi kwamba hakuna aliyepata majeraha makubwa ya kusema kwamba yatamnyima kuendelea na masomo yake kwa muda. Hiyo ni furaha tuliyo nayo na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunawapongeza wote walioshiriki kuanzia mwanzoni, madarasa yote mlipata nafasi, mlicheza, lakini basi wanapokuwa watu wawili wanashindana, mmoja lazima ashinde na mwingine atafuata. Tunawapongeza washindi watatu ambao tulishuhudia jana, kidato cha nne. Hongera sana, hongera sana, na mshindi wa makofi kwao tafadhali. Kidato cha nne mpo? Wameenda kusoma, wameenda kusoma, basi zawadi zao zitapokelewa na wawakilishi wao, pengine walimu wapo. Lakini basi washindi wa pili, kidato cha pili, hongereni sana kwa mchezo mzuri na kwa ushindani mlioonesha.
Kidato cha pili waje kuchukua zawadi yao.
Daima. Haya, ningependa kuwapongeza sana wachezaji wote, kipekee nawapongeza sana form 3. Sio kwamba form 2 siwapendi, nyinyi wote ni watoto wangu, ila form 2 siku ile mlinifanyia vibaya. Lakini kwa sababu Waswahili wanasema kuimba kupokezana, leo zamu yenu.
Asante sana Madam Angel. Makofi tafadhali kwa madam. Basi.
Mchezo oye! Awali ya yote nishukuru kwa mkuu wa shule ambaye ndiye mdhamini wa mashindano haya, lakini michezo ndio inatukutanisha na inatufanya tufurahi na tusahau stress za darasani. Basi sisi tulijipanga kushinda, lakini bahati mbaya tumeshindwa. Tuwapongeze kidato cha tatu, hongereni kwa kuwa mabingwa. Lakini ninaomba mkuu wa shule ikibidi urudie udhamini mwingine, alafu mtuone kidato cha pili tunafanya nini.
Awa. Jamani, kimsingi sana kwa mashindano haya na wote walioshiriki, kikweli tunawapongeza. Msikate tamaa. Sawa. Japo tumeona Bernard kuna muda alitaka kula kona, ila tunakupongeza kwa sababu kongolo zipo. Zipo, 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 kongolo zipo. Kwa hiyo usije ukapotea siku ya kongolo.
Na moja ya mikakati ambayo tulikuwa tunaitumia form 3 ni kwamba nusu fainali goli moja ni 5,000, siku ya fainali ni 10,000, na ninaitoa rasmi kwa aliyefunga. Aliyefunga nampa 10,000 yake hapa. Kwa kweli mikakati hii imetusaidia sana kupata ushindi. Kwa hiyo naomba makocha wengine mwe mnaangalia mikakati kama hii, sio kuwatia wachezaji moyo kwa maneno bila vitendo. Mojawapo hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo.